Danieli mutsisimba yasala yaula. Danieli mutsisimba yasala yaula. Abednego yasala yaula omuliro. Abednego yasala yaula matemo. Barumwa bomwami usale netsingulu. Balangwa nende Yesu usale khulaula. Usale muroho, usale khulaula. Haleluya! Kitu leo nyumbani mwa Baba. Uponyaji leo nyumbani mwa Bwana. Oh, there is something today in the house of the Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Asante Yesu. Oh, leo ni siku njema. Nimemuona Yesu. Leo ni siku njema. Mimi nimemuona Yesu. Hey! Oh, ameniponya magonjwa. Nimemuona Yesu. Ameinua kanisa. Mimi nimemuona Bwana. Haleluya. Haya, haya. Ibada inaanza.
Asifiwe kanisa. Hakika mimi ni furaha siku ya leo. Kwa sababu gani niseme hivyo? Ndani mwa nyumba tuko na mume wangu ndani mwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndani mwa kanisa Simon wako Ochola hapo amepona. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi nimekuwa na huzuni wakati niliona huyo mtoto akigonjeka. Kauliza Mungu, ni kwa nini huyo mtoto agonjeke na anakufanyia kazi? Hakika nashukuru Mungu amekuwa mwaminifu. Maombi yenu hakika imefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kwangu ni furaha siku ya leo. Ni furaha kuona huyu mtoto akiwa ndani mwa kanisa. Na pia Mungu ni asante. Bishop ni asante. Wacha Mungu amani akubariki Bishop. Wacha Mungu akatende mema. Wana pastors wote, wacha Mungu amani awabariki. Asante kwa msaada wenu. Asante kwa maombi yenu. Wacha Mungu amani akazidi kuwalinda na akawatende mema. Asante sana. Majina Selina Oyego Ogada. Ogada mwenyewe akiwa ndani mwa kanisa.
Haya.
Mungu amani awabariki.
Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nami asubuhi ya leo niko na furaha kumtolea Mwenyezi Mungu shuhuda kwa yale makuu ambayo amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ilikuwa siku ya Jumapili, watoto wangu wote wawili walikuwa wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilichukua imani nikapigia mama askofu simu akaniombea. Bwana Yesu asifiwe. Tulitoka na watoto saa 10 ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda hospitali, daktari akashughulikia watoto, tukalazwa ward. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Mi nashukuru Mungu kwa maombi ya watumishi. Nilikuwa mgonjwa sana nikiwa shule Eldoret. Nililemewa sana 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 sana. Babangu akanikujia, akanileta huku, nimekuwa admitted. Nashukuru Bishop alikuja mwenyewe kuniona. Nilifeel encouraged sana. Watumishi kuja kwa nyumba wakaniombea pia. Mungu awabariki. Saa hii niko na nguvu, nimetembea mpaka hapa. Asante.
Anajua kuimba huyu Saimo wa Yesu. Anajua kucheza huyu Saimo wa Yesu. Anajua kuruka huyu Saimo wa Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ushuhuda waliotoa, wabariki, watendee mema. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Hatutalipiga Sunday school.
Ni nani kama wewe? Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Unastahili. Inawezekana, inawezekana, ukiwa na imani kwake Yesu yawezekana, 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 oh yawezekana, kwake Yesu. Oh, inawezekana, inawezekana, ukiwa na imani kwake Yesu yawezekana, yawezekana, yawezekana. Oh, pengine una mtoto, pengine huna mali, kuja kwake Yesu, yeye ndiye muweza yote, yawezekana, yawezekana, ukiwa na imani kwake Yesu, oh, yawezekana, yawezekana.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, ni sifa kubwa tunakupa kwa ajili ya makuu ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Umetupa afya na uzima, umebariki familia zetu. Tumeingia kanisani siku ya leo ni kwa ajili ya kuinua jina lako. Bariki kila roho ambayo iko mahali hapa kwa ajili ya kupokea mafundisho ya leo. Vifungo vya mapepo kuleta usingizi, kufunga watu wa Mungu, kuwaibia ufahamu, tunakataa katika jina la Yesu. Shetani apate kushindwa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Matendo ya Mitume 3 tutasoma kuanzia mstari wa 2 tukiendelea.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika lango la hekalu uitwao Mzuri, ili aombe kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Bwana asifiwe. Tulifundishana kwamba tunataka kila mtu awe mbarikiwa na kila mtu afunguliwe. Kwa hiyo leo tunafundisha kuhusu kufunguliwa. Huyu mtu alikuwa kiwete kutoka tumboni mwa mama yake.
Ya kutenda ile mzuri zaidi. Haleluya. Kuomba sadaka. Maana alijua mahali pazuri penye watu wa Mungu wanaingia ndio penye atapata mapato yake. Akapelekwa pale, maana watu wa Mungu hawana roho mbaya, wakipita watamuhurumia. Haleluya.
Mtu huyu akaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Bwana asifiwe. Kuna watu tunaenda kanisani, unatarajia kupata kitu tofauti na Injili, tofauti na maombi. Usitarajie hiyo. Tarajia unapoenda kanisani unaombewa na kuhubiriwa, nawe unabarikiwa katika njia tofauti. Haleluya. Sasa huyu alikuwa na mawazo tuni, wacha niseme hivyo, maana yeye aliona ni kukaa tu, alafu watu wakipita wampee, na hakuna mahali pengine alikuwa anaona anaweza pewa, akaona kwa mlango ya hekalu. Sisi tusikuje kanisani tukitarajia kitu fulani, wacha tutarajia kufunguliwa na kubarikiwa, na tufanye kazi kwa bidii na mikono yetu, nayo itatuletea mafanikio, nayo itafanya tutapata yale hatuna. Haleluya.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho nitakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Bwana asifiwe. Kuanzia leo hatuna kitu tutakupea hapa kanisani. Katika jina la Yesu, enda ufunguliwe. Enda biashara yako inawiri. Enda magonjwa yako ipone. Enda upokee school fees. Kwa sababu hiyo ndio tutakupea mahali hapo. Haleluya. Hiyo ndio tumepewa kupeana. Na tutakupea fedha, dhahabu. Hiyo ndio tumepewa kukupea, ya kwamba tunene neno juu ya maisha yako, na hilo neno tutanena, Mungu atasikia, maana ametutuma, naye atakutendea. Endelea.
Akamshika mkono wa kuume, akamuinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Kama umekuja hapa umejikunja, umekuja hapa umeteseka muda, umekuja hapa na magonjwa, ninataka useme ya kwamba leo maisha yangu inabadilika. Kwa sababu aliambiwa, na wakati alifikiria ni mchezo, akafikiria ni zile story za barabarani za vikundi vikundi, kumbe Roho wa Mungu ndiye alikuwa ananena. Na akajijaribu na akaona ako sawa. Haleluya. Akapata nguvu. Pata nguvu. Ile kichwa inakuuma kila siku. Ambia pepo wa maumivu, hauna nafasi juu ya maisha yangu. Haleluya. Huyo pepo ambaye anakusumbua mwambie leo hauna nafasi. Kwa sababu alienda kujitest. Wakati alijitest akaona kumbe ni ukweli. Akajaribu tena akaona ni kweli. Akatembea akaenda. Haleluya. Na wakati alitembea akienda hakuwahi kurudi chini. Alitembea na akapona na akapona na akapona. Wewe utarudi chini kwa sababu utasahau maombi. Kwa sababu utanena kinyume na kanisa. Lakini ukishika hivyo hivyo maisha yako itakuwa kusonga kila siku. Haleluya. Leo inasonga, kesho inasonga, kesho kutwa, baada ya miaka 5 utakuwa wewe si wewe. Haleluya. Yaani utakuwa tu mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Sio yule watu wanajua, utakuwa mtu tofauti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kwamba hata mimi ninataka nijitahidi nisikuwe tu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe jitahidi usikuwe wewe. Wangapi tulikuwa nao jana? Mnaona miujiza ambayo Mungu anatenda kwa hii kanisa. Hata wewe pokea. Haleluya. Mungu anatenda maajabu kwa watu wenye imani. Haleluya. Tuendelee.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akaenda akarukaruka na kumsifu Mungu.
Ruka ruka. Ukitoka hapa ruka ruka. Hata watu wakikuona waje wakuone, lakini wewe ruka ruka.
Anapita, anaweka mkono, anaweka 100, anaweka, lakini ilifika mahali ikaonekana hakuna 100, hakuna 50. Yeye mwenyewe ajitafutie. Haleluya! Yeye mwenyewe afanye nini? Fanya kazi na mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Amka asubuhi na mapema, utaona tofauti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unavaanga shati moja kuanzia leo, tunasema badilisha sasa. Haleluya! Unajua kuna mtu anatembeleanga kiatu mpaka ifike kwa mwili ishe kabisa. Tunakataa hiyo kabisa. Tunataka tufunguliwe na tufanye kazi na tuwe na kitu hapa. Pengine kuna kitu unafikiria ghorofa. Wakati unasema utajenga ghorofa, unaanza tena shetani anakuambia, ah, usiwaze hiyo. Najua wewe huwezi hiyo. Hiyo ni ya fulani. Wewe huwezi. Kama imekuja hapa ni yako. Endelea kupalilia. Haleluya. Palilia hiyo kitu kwa maombi mpaka wakati itamea na ionekane. Ndio utakuwa umefikisha maono yako mahali inatakikana. Tunaendelea.
Watu wote wakamwona akienda kumsifu Mungu, wakamtambua kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi katika lango kubwa la hekalu akiomba sadaka. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale ambayo yalitendeka.
Yaani watu watajaa mshangao. Watashangaa tu. Bwana asifiwe sana. Walipomuona wakafananisha, ni yeye tunaonaga akiomba sadaka ama ni mwingine. Lakini alikuwa ni yeye. Maana aliambiwa utaenda kufanya kazi ubadilishe maisha yako. Na akaenda na akabadilika. Hata nafikiria pengine alipita kwa hawa watu na kaya. Bwana asifiwe sana. Watu wakasema kweli mtu kama huyu anaweza kuwa hivi kweli? Lakini alikuwa yeye. Utakuwa tu wewe. Watu ndio walikuwa wanafanania pengine sasa unajua ukipatako vizuri unang'ara. Kama ulikuwa mweusi sana unaanza kuwa mweusi kidogo. Kama ulikuwa Amina. Watakuwa wanakufananisha, lakini wewe utakuwa ni wewe. Tunaenda kitabu cha Isaya na tunamalizia pale. Isaya ndio tuna
Isaya 12.
mstari wa 3. Mstari wa 3 peke yake.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Isaya 12 mstari wa 3. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
Bwana asifiwe. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Wewe umeteka, umechota ama bado uko empty? Haleluya. Bado uko tu hivyo. Maana wewe kawaida yako unaangaliana. Haleluya. Watu wanachota, wewe unaangalia. Haleluya. Wanakuja kutoa ushuhuda, wewe unaangalia. Haleluya. Wanaanza kujisifu naye, wewe unaangalia. Haleluya. Walichota maji katika visima ya wokovu. Leo tumekuja hapa, hiki ni kisima kilijengwa na Mungu, kinaitwa Faith Believers. Maji mahali hapa. Na hiyo maji tunataka kuchota, tuende nayo tukunywe, tumalizie kiu. Itamaliza kiu ya umaskini, itamaliza kiu ya usharati, itamaliza kiu ya uchawi, kiu ya uongo, kiu ya magonjwa, kwa sababu tutakuwa tumekunywa. Sasa tunasikia tu raha. Haleluya. Tunapokunywa roho zetu zinatulia. Ambia mwenzako tulia. Haleluya. Wasiwasi ni ya nini? Hakuna. Kichwa ikiuma kidogo, kuja nikupeleke kwa. Wacha tukupeleke hapa kwa kisima cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno lisilowezekana. Kwa hivyo hiyo yako inawezekana, lakini kaimani kako ni fuku. Ambia mwenzako kaimani kako. Kaimani yako. Haleluya. Yaani kaimani kako ni kakatu tu. Mtu anaweza kuwa tunarusha huko na ubaki bure. Na wengine tuko na imani. Hata ukajaribu kubeba ni kama mawe. Watu ukaichukua bado tu.
Ni yetu. Hatutaiharibu. Maana ni mzito. Haleluya. Ambia mwenzako imani yangu ni mzito. Hata majini ikuje haiwezi. Haleluya. Hata magonjwa ikuje haiwezi. Lakini kuna mtu hapa, hebu muangalie, kaimani kake ni kadogo. Oma tu. Mwambie oma tu. Haleluya. Shetani anafanya tu. Kaimani kako anakaweka unaanza kulalamika. Unajua. Kaimani kako kadogo kamechukuliwa. Umebaki bure. Sasa unaweza potezwa, unaweza tanganywa, unaweza lalamika, unaweza sengenya. Haleluya. Lakini watu wa imani kubwa, magonjwa yakikuja anajua nitapona. Wakifukuza skuli wanajua, mimi nimesoma kutoka class 1. Niko university. Ati shetani anafikiria sitamaliza. Anajua. Haleluya. Kama amemaliza kwa ndoa miaka 10, shetani anasema hii ndoa si yako. Anakuja kufuruka. Kama mtu kaimani kidogo ni kubeba vitu na kuenda kwao. Lakini wenye imani kubwa anasema hii ndoa ni yangu, nitakaa hapa, sitoki, na anakaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kale ile imani kubwa kama iko kwa mtu, fitina inaanza kanisani. Yeye ako tu kanisani. Wale wakaimani kadogo kananyang'anywa, anasema nitaenda kwa kanisa ingine nijaribu. Lakini ule wa imani kubwa anasema tutaomba na nitakuwa na hii ndio kanisa kutingisika. Simama tu.
Oh, haleluya. Oh, asante Mungu wa majeshi, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Mungu wa Israeli. Wewe ndiye Mungu ambaye unastahili sifa, unastahili utukufu Jehova. Shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa. Oh, haleluya. Kuna kama wewe, hakuna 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 kama wewe. Oh, haleluya. Asante. Oh, asante. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa majeshi, tunakuja mbele yako Jehova. Tumekuja kwa hiki kisima, tumekuja kuchota maji, maana tuko na kiu tofauti. Kila mmoja unajua ako na kiu gani. Mungu wa amani, Baba, ukamridhishe, akapokee na aridhike. Hatua alikuomba leo na Bwana wa majeshi ukatenda. Mungu, usiwache wapendwa hawa, watende yaliyo mema. Baba, watakuwa viwete wa kuombaomba, watafanya kazi yao, watapokea baraka yao. Asante Mungu wetu, asante Jehova. Watu ambao walikuwa wanyonge wakakuwa wafifu wa kuombaomba, tunakataa, tunakataa katika jina la Yesu wa Nazareti. Pepo la unyonge na umaskini to, za kuombaomba to, umaskini to, laana za ukoo to, mapepo kutuandama to. Baba, bariki kila mmoja, tukutane wakitoa ushuhuda wamekuona wewe. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Nao waliotoa wapokee zaidi, na wabarikiwe na wafunguliwe. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Sisi kuwalinda na kuwafunika na damu ya Yesu. Wale waliowaje wagonjwa wapate ushuhuda wamepona. Asante kwa sababu utatupigania. Asante hata kuponya Saimo. Asante Mungu wa majeshi kwa ajili ya youth pamoja na wamama na wazee wainue mahali hapa. Naomba hata kwa ajili ya madhabahu utanibariki na watumishi. Mapepo kutuandama Yesu ondoa. Nchi yetu ya Kenya, president, viongozi wote tunawaombea. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Tunaomba amani ya Bwana. Tunaomba amani.
Bwana kwa jina la Salamia.